Ndio.
Kuna ushuhuda wa kutisha hapa.
Ndio.
Siku ya jana ulioita watu wenye kisukari, wenye HIV, wenye pressure na upungufu wa damu.
Ndio. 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 Pressure, una sukari au HIV au upungufu wa nini? Au upungufu wa nini? Au upungufu wa damu kwenye mwili wako. Na kuhitaji hapo. Makundi manne haya. Ndio.
Anasema siku ya jana binti huyu katika hayo magonjwa uliyoyaita alikuwa na ugonjwa wa HIV.
Ndio. Anakuwa na ugonjwa wa HIV.
Ndio, ambao umeuthibitisha kwa madaktari kwa muda wa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
Mwaka mzima alikuwa akipima kwa madaktari anakutwa na HIV.
Ndio.
Lakini siku ya jana ulipowaitisha na kuwaombea, ndio, na kuwatamkia neno.
Na kuwaombea na kuwatamkia neno.
Anasema alipokuja hapa mbele alikuja kwa imani, na baada ya kutoka hapa na kuwatamkia neno, anasema alienda kupima na amerudi na vipimo vya daktari hapa. Anasema HIV aliyokuwa nao kwa muda wa mwaka mzima haipo tena.
Haipo tena.
Haipo tena.
Haipo tena. Ndio.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama.
Ndio, karibu.
Asante. Nina ushuhuda.
Ndio. Ndio.
Nimeumwa HIV mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio, mwaka juzi mwezi wa 8 nimetoka Dar es Salaam kazini, sina, na nimepima kazini sina.
Ndio.
Ila mwaka jana mwezi wa pili nikapima nikakutwa na HIV. Basi nikawa namuomba Mungu, nafunga kwa kuomba
Ulipima mara ngapi?
mara 3.
Ulipima mara tatu.
Ndio.
Ukathibitishwa kuwa na HIV.
Ndio, na hospitali wameandikia dozi.
Walisha kuandikia dawa.
Ndio.
Uko kwenye kutumia dawa.
Ndio. Na nimetumia dawa kuanzia mwezi wa pili mwaka jana mpaka mwezi huu.
Mpaka mwezi huu.
Ndio, manake nilichukua dawa mwezi wa 12.
Sasa ikawa
Sasa nikawa hapa katikati mwezi wa 12 nikameza vizuri. Mwezi wa kwanza nikimeza kichwa kuwa kinaniuma sana. Nikaacha kuanzia mwezi wa pili. Na rafiki yangu hapo amehamia jirani. Nikawa namuuliza unaenda wapi? Akasema kwa baba. Nikamuuliza kwa baba ndo wapi? Akanijibu kuna nabii ambaye ni baba yetu wa kiroho. Muuliza anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Nabii Frenki. Siku ya kwanza kabisa nilikuwa nimekaa kule mwisho. Basi ukanisimamisha, ukaniambia unakunywa pombe? Nikakwambia hapana. Na huko nyuma nilikuwa nakunywa.
Ukanikatalia.
Huko nyuma nilikuwa nakunywa. Sasa nikinywa pombe nakuwa mgomvi sana. Huwa mimi ni mkorofi.
Nikakuuliza unakunywa pombe?
Nikakwambia hapana.
Ukanikatalia.
Ndio.
Nilikuwa siku ya kwanza.
Ndio.
Ukaogopa kusema ukweli.
Huko nyuma, lakini toka mwaka umeingia nashukuru Mungu pombe nimeacha.
Ukaogopa siku kusema ukweli.
Ndio.
Baada ya kukuuliza maswali hayo,
Ukaniambia kuna roho ambaye inakufuata ya kunywa pombe, ambaye utaenda Moshi, utaenda kuuza baa. Basi nikakwambia baba nisaidie. Ukanipita, ukaenda kwa kuhudumia watu wengine. Baadaye nimekuja hapa mbele kukushika mkono, ukaniambia hiyo roho ya ulevi haitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Nami nikaipokea, nikaondoka nyumbani. Nilipoondoka nyumbani, nipo na rafiki yangu hapo, tukawa sasa, nikawa namwambia hivi situnywe pombe tena? Situnywe pombe tena.
Unamwambia rafiki yako tunywe pombe tena?
Situnywe pombe tena. Rafiki yangu akaniambia hapana, itabidi sasa tuokoke. Nikamwambia hivi mbona kweli? Sasa itabidi tuwe tunaenda kanisani, alafu jioni huwa mimi ni mvivu sana kuomba. Nikiomba dakika 2 nalala. Yaani ile ame sisemi hapana. Nalala moja kwa moja na kurupuka asubuhi kwenda kazini. Basi Juma hiyo siku nahisi wewe ulikuwa haupo, alikuwepo mama.
Kwa Jumapili nilivyosafiri.
Ndio. Lakini Siku nilikuwa na uzito sana kuja kanisani. Sikuweza kuja kanisani, alikuja rafiki yangu. Nikamwambia ukiwa unaandika mahitaji yako na mimi pia uniweke humo humo. Akasema sawa. Kaja nikamwambia kweli umeniombea? Akaniambia ndiyo. Basi jana nikaja hapa.
Jana kwenye kongamano. Jana Jumamosi.
Ndiyo, kwenye kongamano la jana ambalo siku ya Jumamosi. Basi nikawa nimekaa pale. Ulivyosema kwanza, ulivyofika tu, kiukweli mimi nilikuwa natetemeka.
Nilivyofika tu kaanza kutetemeka.
Yaani nilivyoona tu gari lako, uoga umenijaa, hofu. Yaani nashindwa hata namna kuangalia hapo mbele, nikasema sijui niende kule nyuma. Huyu rafiki yangu kaniambia unaenda wapi? Kapo hapo. Yaani wakati unahubiri, wakati unaanza kusema naanza na wale wagonjwa wa sukari, HIV na pressure na upungufu wa damu.
Pressure na upungufu wa damu.
Basi ukasema ambaye ana HIV, maana nyewe wa Afrika mkiona mtu mnamtenga. Mimi nikasema au kanisema mimi ni?
Sijasema HIV waje wenyewe. Angalia, nimeamua kuweka wote pamoja kwa sababu huyu mwenye HIV hatuwezi kumuita mbele mwenyewe. Bado jamii yetu ya Kiafrika kuweza kupokea hili jambo ni ngumu. Haleluya. Sitaki hizo siri zijulikane kwamba nani anaumwa, kwa sababu wengine wana tabia kubagua, na hiyo ni siri ya mtu. Ugonjwa bado HIV bado ni siri. Bado ni nini? Ni siri. Siwezi kuwaita waje wenyewe.
Nikasema hivyo hivyo, huyu baba ananisema mimi ni? Nikanyamaza. Ukasema tena, ukarudia. Yaani umerudia kama mara tatu hivi. Ukasema wale wagonjwa wa HIV, ugonjwa wa pressure, nanili ya damu, pia upungufu wa damu wasogee mbele.
Upungufu wa damu.
Nami nikasogea mbele. Ukauliza, una imani? Nikakwambia ndio baba. Kweli ukasema, ukaniwekea mkono, ukaniombea, nikaondoka. Ukasema kama hamna mtu ana nauli aende akamwone mtumishi apewe nauli aende akapime.
Mtumishi kule nyuma.
Mimi nikasema siondoki hapa, manake nikiondoka napitwa na vitu, basi nitaenda jioni. Nikaondoka hapa mapema na mtoto wangu hapo na rafiki yangu, tukaondoka tukaenda tukafika kwanza kwa wifi, tukampa mtoto wake. Basi nikatoka hapo nikaenda nyumbani. Nilikuwa na 5,000
Ulikuwa na 5,000 tu.
tu, yani ndo nilobakiza ndani.
Tu.
Basi nikasema hii hela nataka nikapime. Rafiki yangu akaniuliza una shida gani? Kwanza nikamdanganya. Jamani, naongea ukweli kwenye hii madhabahu. Hivi ndio unajua nimemdanganya yule pale, yani nimemdanganya. Yaani kiasi kwamba mpaka anashindwa sometimes. Sasa na yeye anabana, anataka kuona vipimo.
Anakubana.
Hey. Basi tukaenda kwanza zahanati saa 2 usiku. Tukamweleza dokta, nesi pale, nesi hana majibu. Basi nimefika nyumbani, roho inauma, roho inapepea juu. Kwa nini? Na mimi nilishaahidi toka nimekaa pale, nikamwambia Mungu, yaani ukiweza kuniepushia hili jambo, naenda pale mbele.
Oh yes. Oh yes. Woo! Amen. Amen.
Yaani ninaporudi kwenye kiti, yaani ugonjwa naenda kuacha pale madhabahuni.
Amen. Jesus.
Na pia nina sadaka ya shukrani.
Ni shukrani.
Nahisi nitaitoa kwenye tarehe 31. Manake nilimwambia Mungu, ukinisaidia basi na mimi nitakutolea kitu ambacho kinatembea na miguu minne. Kwanza kuna kipimo cha mwanzo cha usiku ule ule, nikasema mimi siwezi kulala, nikaagiza kwanza kipimo, manake kuna bodaboda ambaye huwa nampenda kumtumia nikiwa naenda kazini asubuhi. Basi nikampigia simu, bwana fulani, hem nienda pale duka la madawa uliza vipimo ya HIV ipo. Sijasema kama ni mimi, nimesema ni rafiki yangu. Nimesema ni rafiki yangu. Basi yule akaniambia kwani wewe una hofu? Nikamwambia mimi sina hofu kabisa, mimi nimeokoka na mpenda Yesu.
Oh yes.
Alivyoleta hivyo vipimo, hicho kipimo kimoja nikapima mimi mwenyewe, nikajichoma, nikapima, nikaona itoshi. Nikachukua limao ya kienyeji tofauti, kabla nasubiria haya majibu, nikachukua limao la kienyeji nikachoma damu yangu, nikachanganya na limao. Manake bakteria na limao ni vitu vile tofauti. Yaani ingekuwa ni naye ingeganda, lakini kwa vile hakuna, haikuganda. Nikanyamaza, nikasema huku labda nitakuwa nimekosea.
Katumia vipimo vya kienyeji.
Nikatumia kipimo ambacho ni cha kwanza. Kwanza nilivyopima nikaweka dirishani. Rafiki yangu akaniambia, mbona hutoi majibu yako tuyaone? Nikamwambia natoa kesho asubuhi. Nikamfukuza kwangu.
Ukamfukuza kwako.
Nikamfukuza, nikamwambia nenda kalale, mimi sitaki kulala leo na mtu, nenda kwako kalale. Maana kapengesha jirani. Basi tukawa, nikamwambia sasa nikwambie kitu, leo tufunge. Yaani kuanzia hii chakula ambacho tunakula hapa, tunapika na ya daku usiku. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi. Sawa sawa, tukakubaliana. Tulivyomaliza kula tukasali. Yaani nenda kwako. Janeti, nenda kwako. Basi akaondoka. Alipoondoka na shauku ya kuona ile kipimo, nikachukua. Nikalala na tumbo kitandani. Nikaangalia mstari mmoja kwenye C. Hapa. Nikampigia dokta mmoja ambaye yuko Mbwambwe Kahama, rafiki yangu sana. Nikampigia, oya vipi? Safi. Nikamwambia ase, kuna rafiki yangu, sio mimi. Sijasema kama ni mimi. Kuna rafiki yangu ambaye kapima HIV hapa, nipo naye hapa. Afu nikaongea, msogee huko. Kama vile yupo, nikamwambia msogee huko bana. Wewe naye ni nini? Msogee huko. Akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia tumepima ila tumekuta mstari ni mmoja, kwenye moja huko mstari mmoja, kwenye mbili hakuna, alafu kwenye C kuna mstari yani kadogo. Akaniambia huo namba moja hauna, alafu kwenye ungekuwa unaye ingehesabu namba moja na namba mbili ingejichora mstari. Kwenye C hiyo ni jambo la kawaida. Nikasema usinitanie wewe. Nikapiga simu tena kwingine, nikauliza, majibu ni yale yale. Nikamkumbuka rafiki yangu, mbona alikuwa hapa? Nikampigia simu, oh, njoo mara moja hapa, Janeti kuna nini? Nikamwambia wewe njoo ulale huku, si nimeshajua majibu.
Oh yes. Oh yes. Yes, yes. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Basi kwanza kabla sijamuita nikamwambia eti umewahi kupima HIV? Akaniambia eh. Ikija mstari mmoja hauna, mistari miwili ipo, kwenye C jambo la kawaida. Nikamwambia njoo kwanza. Nikamuita njoo fanya haraka kwanza. Yaani na shauku yani ya kumuona.
Amen, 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 amen. Amen.
Fungua tu mlango, geti akafungua kaingia. Una nini? Yaani cha kwanza nilimkumbatia kwanza. Yaani cha kwanza nilimkumbatia.
Amen.
Akaniambia Janeti una shida gani wewe? Nikamwambia kipimo imekuja mstari mmoja. Tuulize mtu wa mwisho sasa. Askari mmoja ambaye tunafanya nao kazi, huwa wanapenda sana kunitumia. Huwa kwenye kazi sina masiara. Basi nikampigia rafiki nikamuuliza umewahi kupima HIV? Akasema hata jana nimetoka kupima. Nikamwambia majibu alikuwaje? Mstari mmoja hauna, mistari miwili unaye, kwenye S huku mwisho. Akasema hilo ni jambo la kawaida. Nikasema usinitanie. Nikalala. Unajua hapa kuchi nimeamka saa 11 naomba, na siku zote siombagi. Yaani siombi kabisa. Yaani nikiomba, Mungu nisaidie, nibariki niende kazini, nimevaa kombati, nimeondoka. Basi Ile maanake nililala na rafiki yangu, tukamwambia leo tufunge. Tukaamka, tukafanya maombi, tukala, tukamaliza. Nikamwambia mimi na shauku kwenda ibadani saa 12. Akaniambia leo leo. Nikamwambia sasa hivi. Ah, basi sawa wewe tu. Nikamwambia sasa nikiingia ndani najizungusha, mara niende huku, mara nirudi kule, mara niende huku. Saa 6 imefika. Saa 6 imefika, kabla ya kuja hapa nikamwagiza yule yule bodaboda yangu. Kisemu ni nini? Rafiki yangu. Sisemi kama ni mimi. Sijasema. Nikampigia simu, lete kipimo kingine, labda mimi naona kichwa naona imehama, manake sometimes napoteza labda kumbukumbu. Basi akaleta, alivoleta hasa ndo nikatoka kwenye umati wa watu. Manake kuna dada mmoja hivi Mnyaturu mwenzangu kapale. Akaniambia, wewe una shida gani? Nikamweleza ilivyokuwa. Akasema ni kwamba uamini au? Nikamwambia naamini, ila tu nataka kuhakiki tena vipimo, labda ile ya kwanza imesema uongo, ngoja ni hakiki ya pili. Basi tukapima sisi tukiwa watatu, jibu ni hakuna.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Jesus. Amen.
Amen.
Jesus. Kuna vitu vya kujifunza. Kuna vitu vya kujifunza. Nikasema mwenye imani aje mbele.
Oh yes.
Yes.
Wakati naongea nilisema mara mbili mbili. Mwenye nini?
Mwenye imani.
Imani.
Kama una imani kwambia usikae, usije mbele. Mwenye nini?
Mwenye imani.
Na nikasema pia kama una imani usiende kupima.
Yeah. Pima.
Pima.
Mwenye imani aje mbele.
Ndio.
Na nikisha kuombea kama una imani nenda kapime. Kwa sababu hivi vitu vinahitaji imani ndani, sio ya nje. Akaenda. Hebu tudhibitishie daktari hapo.
Kwa vipimo vilivyopimwa vyote viwili vinaonyesha hakuna
Hakuna.
Amen.
HIV.
Amen. Amen. Amen.
Tunasema ni positive, negative, ile
Kwa majibu inaonekana ni negative.
negative.
Yes.
Kwamba hakuna HIV.
Maana yake ni hana virusi vya ukimwi.
Hana virusi vya ukimwi.
Amen.
Sasa okay, utawapa watu wa media wataangalia, wataweka vizuri.